Bonga TV siku zote.
Karibu tena kwa Bonga TV News. Tuko hapa mtaa ya Mathare in Mabatini ward ambapo tena demolition imeoccur. The first phase kulibomolewa wakitengeneza shule, then wakapata the space is not enough, so wamerudi tena. Although naona space imebomolewa ni kidogo, sijui ni kwa nini, sijui nini nataka kutengenezwa, but today another bunch of homeless people have been created again in this society. We don't know what is happening, but let us go and roll and know what exactly is happening.
Naitwa Veronica Werimo Cairo. Sisi jana venye OCS alikuja asubuhi akasema watu watoe vitu, tukapuuza kidogo, tukaona ni kama si ukweli, ni kama ni ukweli, ni kama ni urongo. Sasa na kulingana na situation yetu, na tukukuwa na opposition nyingine ya kwenda kutafuta nyumba, na tukukuwa na rent ya kwenda kulipa mahali pengine juu ulikuwa ushalipa hapa. Unaona leo ni date 28, nilikuwa nishalipa nyumba yangu. Sasa nifanyie hapa ka biashara kadogo, kustukia ndio hiyo tukaambiwa wakakuja jioni wakatuambia kesho saa 10 mko nyi wote nje. Ndio hizi vitu zangu zote, mtoto wangu mmoja ndiye ameenda shule, hao wengine wajaenda. Sasa hii ni maisha gani tunaishi? Mi hata nimechoka na hii bottom up.
Tunafanya ka biashara hapa, hatuna kitu, hatuna pesa ingine ya kulipa nyumba. Tuko na mtoto kama huyu, saa hii hata sina shilingi, mavitu ndio hizi hapa.
Chenye ilifanyika, tuliambiwa jana kitu saa 3, tukaambiwa tutoke, wanakuja kubomoa saa 10 usiku. Saa hizo sisi tulikuwa na vitu mingi hapa, hatujalala, tumelala tukitoa vitu nje. Mimi mwenyewe nakuanga hapa na kazi, kibanda yangu inaharibiwa, nimeenda soko, vitu ndio hizo, sijafungua kazi, niko na watoto, mimi mwenyewe niko na shida, mi siki yangu poa, mwili yangu sio poa, na tulikuwa tumelipa rent, sasa hatujui saa hii tutaanzia wapi.
Hii shughuli hamkuelezewa kwa kina venye itafanywa na masaa ya kutoka?
Hatukuambiwa, walikuja wakasema sio hapa, mara ni huku. Sasa walikuwa wanatupeleka hivi hivi, landlord ndio anaitisha pesa, tunaamua tukulipe nyumba.
Kwa majina naitwa Peter Dambo. Mimi ni mkaazi wa Mathare, mwadhiriwa leo asubuhi. Haya, so the case here is wanasema kuna propaganda inasema ati shule inafaa ikuje itengenezwe hapa, and hizi ni land za watu na watu wako na certificates, but because of the hypocrisy and the irony in this government, hata wa displace watu shule ijengwe.
Kwa hivyo shule ifai kujengwa. Mimi naona shule ni maendeleo, wewe unaonaje?
Okay, hatujakataa shule ijengwe, but there's something called tuende na negotiate because this is a community. Umedisplace watu waende wapi? Wao watoto unataka wasome wanatoka wapi?
Wakati nilikuwa tembea naambiwa kuwa wali involve community on chief barazas na meeting zingine kama hizo. Wao walikuwa involve kweli?
Hakuna kitu kama chief baraza. Hao ndio wenye wanatetea matumbo yao, wanajifanya tu wameenda kuongelelea na sasa waje involve the original community, the original people who have been displaced or the original people who have been affected.
Na watu wanasema eviction notice ilipeanwa. Kwa hivyo kila mtu yule alibomolewa alikuwa anajua kulikuwa kuna kuja kubomolewa. Ni ukweli?
Zilipeanwa wapi? Sijui, sisi hatukuona, and we are landowners here. We had a plot here.
Lakini si vizuri ikiwa kuna shughuli kama hiyo wanakuja wanabomolea watu bila kuwapatia notice. Youth leader wa huku hata hajui kuongea na wanakijiji, anakuja tu na tumeona askari ma red berets hapa, tumeona uniform tupu. Ungekuwa hapa jamani, hata nyinyi eh? Mnasikia askari kama unaona raia hivi eh? Askari kama raia, askari wengi na anatunga, siwaambie, umeona maono leo?
Umeona maono.
Ai, mimi nawaambia huku ule youth leader kazi yake ni kukula tu pesa ya watu, anakula pesa ya vijana, apatiane pesa ya vijana. Anaitwa Felix nani huyo? Wewe.
Watu wanasema waliamka asubuhi wakasikia tu crack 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 crack. Tumejaribu kuzungumza na watu kadhaa, wanajaribu kutuambia ubomozi walipewa a short period of time, walisema it was only for 2 days.
So wewe unaweza ambia nini mtu amesimamia hii ubomozi?
Mimi namwambia hajafanya poa, juu angekupea allowance hata ya miezi 3 ama 2, tujipange.
Hatungekuwa na hii shida yote.
Amesimamia hiyo ubomozi, pia mimi naweza mwambia hadi yeye mwenyewe a make sense. Utabomoleaje wakazi manyumba wajenge shule? Anafaa anaangalia vitu kaa hizo, ili hata angejenga affordable houses, wakitubomolea tunajua mali tunaenda kukaa. Sasa wanatubomolea nyumba, tutakaa shule kweli? Mimi sielewi.
After hapa sasa tunaenda after hapa tunaenda wapi? Na kesho wanakuja kutuomba kura zetu, wanataka vote. Sasa nani atavote kama watu hii tuwalei vizuri, nao ndio mavoters next.
What I will say ni stop hypocrisy. Hayo kujifanya ni mtu mzuri. That's irony. How comes that unataka kujenga shule, on the other hand umebomolea watu? So does it make sense kuongea kweli? And kama kungekuwa na nia mzuri, wangeongea na the original owners, juu watu wako na certificates, wangeongea na the original owners. Hata kama ni kwa compensate, it could have been better because tunataka maendeleo and that's what we are earning for. But hii maendeleo ya wabunge ya yaani ya kujipendekeza ni ujinga tu.
Nchi ni kama ishauzwa na hatuelewi, kwa sababu kila siku asubuhi marori ndo zinaingia huku zikiingiza mchanga na hatujui zinatoka wapi. Kwa hivyo maskini hana lake, yani mnyonge, watoto wadogo, wagonjwa, kwa hizi nini za vibanda wamewekewa maisha ngumu sana, maisha imepanda. Tuliambiwa ni bottom up, lakini sana ona ni kama wanatumaliza kisiasa na ukabila na tamaa zao kibinafsi.
Kwangu najisikia vibaya sana juu hapa kuna watoto wadogo, kuna wamama. Sasa hawa wamama swali wetu wataenda wapi? Juu wamebomolewa, wataenda wapi? Tulibomolewa na huku chini, saa hii tumebomolewa na huku juu. Tunaona ni kama nchi yetu ni kama kuna siasa fulani tu zinaendelea za watu wanataka kujifaidisha wenyewe. Juu tukisema hata ni shule imebomoa hapa, shule ifai kukula hii space yote na huku chini, hata na huku chini ni shule bado imebomoa. Tuongeeni tu ukweli wa Kenya.
Neno mimi nasemaje? Hiyo ni tautology unafanya. Kwenda kujifanya tunajua agenda na democracy. Hiyo ni tautology mzima. Hapa kuna kutengeneza lamba yangu. Hiyo ni ujinga. Unashinda katume tudhulumu kila leo. Hapa wewe uma ulami.
Mimi naweza semaje? Enyewe si hatuko baya, tulikupea kura William Arap Samoei Ruto, umetuharibia hapa, unakula one term. Mama yangu simuoni, hana nyumba, bibi yangu alipotea juu ya kubomolewa. Sasa mimi ndaishi.
Swali ni mengi, majibu hatuna. Basi mtu ambaye ako na majibu, tafadhali tupatieni majibu. Shule ni ya kazi gani kama tunalala nje? Sufuria zimekanyagwa, tunafaa kukula nini? Baada ya hii ubomozi tunafaa kuenda wapi? Maswali ni mengi, majibu ndio tunataka.
Bonga TV siku zote.